Wacha ukaomba muombe. Unajua mama wengine hapa naonaga mabwana zao ni walevi, lakini anafikiria ati shetani atampea hivi tu kama zawadi, ati nimekupea yeye aokoke. Ngoja nikwambie. Kumtoa huko is not a joke. Mimi baba yangu ndio aokoke na atoke kwa pombe na kwa mambo ingine. He, si niliambia Mungu na huko 2012 2011. Nikamwambia Mungu, venye baba yangu hubievu akuwa mlevi na venye maisha yanakaa, hata nikimpelekea msichana saa hii mrembo namna gani, ati nataka kuoa msichana atanikataa sababu ya baba yangu. Na mimi sitaki madharau Mungu, nikaingia kwa maombi. Nilienda maombi angalia siku 7 na sikuombea kwa nyumba, nilienda mahali kuna nguruwe iko na maji inanyesha for 7 good days without eating and drinking. Rĩu thikũ 7 ũkũhoya ũkue. Nilienda kwa maombi na after kitu siku ya 6 ikielekea 7 ndio Mungu aliniambia chochote kiliendelea maishani mwa baba yetu. Bwana asifiwe. Na Mungu akaniambia, Njoroge, usijali, baba yenu ndio aishi hii maisha na ndio aishi hii maisha isiyo mazuri. Juu mchana ni driver mzuri, ako na kifara, angalia, ako na steering ni mzuri sana, na anatusalimia watu kutoka shule ti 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 ti. Na gari zake hizo nilikuwa napewa na wenye gari zilikuwa zinaenda bio hujaiona. Alikuwa anajulikana barabara hiyo yote ya Mangu kwenda Gakoe na Naivasha na Nakuru. Alikuwa mtu ambaye anajulikana mpaka wa leo. Nataka kusema aje, ni mchana ni mzuri, lakini jioni lazima tumbebe. Avita ni wewe mtu baba. Jioni lazima tungembeba. Na alikuwa anaanza duru bali, alikuwa anaanza duru bali. Angalia anakuja na duru. Unajua kwetu ni kwa ng'ambo. Yaani, na unajua kuna ng'ambo, akifika ile ng'ambo nyingine ya kwetu, unakuta ya kwamba hatuwezi kubali ajilete mpaka kule chini. Wakati mwingine kumenyesha, mto ni mkubwa, anatogoga anaanguka. Akienda na mto ni shida, tunamuendea. Na tukikuta wakiwa wawili, sababu alikuwa anapiga duru kubwa sana, tunadhani alikuwa anachapwa. Tunachapa mwenye wako naye sana. Nikimalizia nataka kusema aje, nilimuombea, Mungu akanipea, lolote lilifanyika ndio awe hivyo. Amen. Sababu haikuwa kawaida. Na ngoja nikwambie, Mungu akaniletea story ya kwetu yote, na akaniletea akaniambia kwetu tuna mayai tulikuwa tunaona gurumo kule chini mahali kuna doma kule. Hiyo mayai ilikuwa masafi na ni mengi mpaka kwa majani chai na kwa kahawa. Na unajua hakuna kuku inaweza teremka huko. Mungu akaniambia nikiwa kwa maombi, we hii mayai Njoroge mchungaji wangu iliendewa na yule susu. Mungu hakunificha. Nikamuuliza Mungu, susu akitaka nini? Akitaka boma ikae venye ilikaa. Aliendea apate mazuri baada ya kuombea boma na kuipeana kwa Jehova, aliendea vitu vyenye vivai. Alafu kuna kitu aliweka kwa yam, ile gikwa yam chini. Alafu alipoweka akasahau aliweka, akaenda tu kushibulia yeye. Sikaburudia. Susu yetu alikufa akijiongelesha jiongelesha akiwa kwa mahindi. Mahindi yani mahindi fulani akilimia, unasikia ni kama watu 20. Mwana niambia ndio aanza kujiongelesha ni ile mawalizika, akaenda kujibua yeye bila kujua alizika. Sasa aliacha kama ameharibu kwa mzima. Mungu akaniambia sasa Njoroge, hutokea kwa mlima na kutaka kanisani, uende mtoe dhabihu iliyo na uchungu. Nikauliza my mom, ile bonus iko njiani ya majani chai ni ya pesa ngapi? Akaniambia ilikuwa 80K, 80,000. Kamwambia 50 usiguze. Kiumane kisiumane usiguze. Nikamwambia tutakuongezea kitu kingine hapo juu. We. Ile sana tulipeleka hiyo bahasa ya almost 65,000 kanisani tukaiweka. Hiyo jioni, Sunday hiyo jioni ndio aligongwa na gari mzuri. Aligongwa. Aligirwo wega kiundu gwitwara ni thina riu. Alipogongwa akawekwa mahali sasa akalala kwa lami. Kona ya lami wewe. Sasa gari zilikuwa zinakuja zikimuhepa zikimuhepa. My brother ni driver mpaka wa leo. Si ni alikuwa na Nissan akienda alipogongewa tu karibu na plot mahali alikunywia. Hiyo hiyo. My brother sasa akienda kufunga kazi akaona na hii koti si ni ya mzee amemulika. Si akatoka akaona na huyu ni mzee, akaangalia kitambulisho ni mzee. Sasa alipeleka Gatundu. Kasemekana sasa kwa watu alikaa Gatundu wiki 3. Na hakuna wakati nilikimbia kwenda kumuona. Nilikaa mimi wiki 2 na kitu bila kwenda kumuona. Mpaka watu wetu kaanza kulalamika, Pastor Njoroge, huwezi kuja kuona baba yako. Unajua Mungu aliniambia hakuna kazi ya Mungu utakosa kufanya. Uende Nyeri sijui Udhoni where baba yako ni mimi niko na yeye.
Unajua watu wa kwetu walikuwa naona my mom wakikimbia mbio hospitali kupeleka chakula masaa ya saa 7, na ndio ndo we mtu akikimbia sana akienda hospitali watu wanajiuliza atengera atega kwa hitana tokwe andu mahana cindo. Bwana asifiwe. Kuna watu wanagojeka boma ya mtu iharibike. Kuna watu wanauliza kwa hitana, andu marona kuhitana. Kuna mwingine anakuulizaga mpaka unakuta mtu mwingine pengine brother ya mzee wako ama fulani wa huko kwao anakupigia simu anakuuliza mzee aliacha pombe. Angalia bado anakunywaga rĩu arakwĩra atĩa rĩu. Bwana asifiwe. Nikimalizia nataka kusema aje? Baba yangu alikaa Gatundu wiki 3. Kumbe wiki 3 zilikuwa ile mishipa imejawa na pombe na sigara na nini. Akiwa kule unajua hakuna pombe na hakuna sigara. Ni mishipa yake, akili zake, damu yake itoshe mukimo. Wiki 3. Mukimo ujihatire kila mahali. Ibada imetolewa mukimo, mukimo, mukimo wiki 3. Mpaka nakumbuka bibi yangu alienda siku moja kumuuliza, kumuona huko. Akiwa kwa kitanda, akamuuliza, "Hey, mnanipa chakula mingi, kwani mnataka ninone mpaka wapi? Mwenda anore nginya handu tumuheire irio nyingi." My dad, ngoja nikwambie siku tulimuendea juu nilienda na wachungaji fulani. Alituambia, wewe Njoroge pastor, kijana wangu toka nje na watu wenu wote, nataka kuachwa hapa na wachungaji wale wengine. Ngoja nikwambie, akawaambia mimi nataka kuombewa nioko. Bwana asifiwe.
Amen.
From 2013 up to today alisemea pombe kwa heri. Iwe no weciete waku agatigo watige tero cio gũtingĩhoteka. Tera ya neighbor haiwezekani.
Haiwezekani.
Haleluya. Kama bwana wako ameingilia mambo ya tusichana na tumama tuingine, usingoje aache tu. Angalia. Wewe enda kanisa yenu tu na utulie kwa viti na useme damu ya Yesu inaweza mambo yote. Kwanza nyinyi mwekelea damu mpaka kazi haifai kufanya. Damu. Wa! Mungu ni kutafuta hoa kana tafu.
Anatafuta.
Na watu wengine ukiwaambia waombe maombi ya kuvuka wanaogopa, wanaona kama watakufa jioni. Haleluya. Unaambia enda maombi ya siku tatu, mchungaji sitakufa haraka. Unajua wakati umevuka ndio chafu zinanukaka kwa maneiba, machungwa inakuwaga marebo marebo kwa vibanda. Haleluya. Wakati huo ndio unapataka mwango wa kukwambia haro. Mama Gathoni ukagure gathoto umuthi. Na wakati mwingine Yesu nunulia wewe. Haleluya. Nataka kusema aje? Baba yetu aliokoka hivyo, na mimi nataka nikuahidie hakuna pepo iko kwenu itaondoka rahisi. Haleluya. You have to work for that demon. Kwani kama muno wako na kansa, lazima kuinuke mtu mmoja wa kuinua madhabahu ya kuiambia kansa kwa heri ya kuona.
Ya kuonana.
Mkigojea ati Mungu, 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 Mungu hana haja na wewe sana venye unafikiria. Wewe ni wako mwetha. You are the one to find God. Haleluya.
Amen.
Na hapatikani rahisi. Tena aliambiwa asiogope. Amini kuna Jehova na uamini maneno yake. Ukisoma Isaiah 45:15 inasema ya kwamba Jehova hata kama anapatikanaga, hata kama ni nini, ndio umuone, ndio tumalizie, ndio umuone. 45:15 inasema, sikiliza hapa, ndio wewe unadhani Mungu ni mchezo, ujue Mungu sio mchezo. Anasema 45:15 nikimalizia. Hakika wewe u Mungu ujifichae. Sikiliza. Wewe u Mungu ujifichae nafsi yako. E Mungu wa Israeli Mwokozi. Hata kama ni Mungu Mwokozi, anaponya, anainua, ni Mungu ajifichae. Tabia zake ni kujificha. Anajifichaga tumutafute bila kuogopa. Wewe si unaona nilimtafuta siku 7 bila kula na kunywa, dakika ya mwisho bahasha. Haleluya.
Amen.
Dakika ya mwisho nilifunga mimi na wokovu wangu, nikafunga na mwili, nikakosa kula chakula, dakika ya mwisho nikainua ibada.
Bahasha.
Ndio hapa wokovu tunakoseaga. Mungu anaweza mambo yote through what? Blood of Jesus. Oi, wewe iamini tu na ujue iko. Lakini kuna mambo haitafanya maishani mwa. Haleluya.
Amen.
Uliza hiyo niba kuna kitu unashika.
Na kitu nashika.
Hata kuhara, hata umaskini, angalia hata umaskini. Kwanza wokovu wengi waka ni maskini. Hawa ujuagi. Unaona watu wale wameokoka wengi ndio wanao wanaoneagwa huruma sana duniani. Andũ angĩ mathĩna marĩa makona mona mahonokete gũtirĩ mũndũ ũtindaga akĩmoria atĩrĩrĩ. Ndũĩ kũhonoka kũhonoka nĩ kuga atĩrĩrĩ, uwe na Mungu, watu watamani Mungu wako. Siku hizi nimeambia watu watuhubiri mambo mingi. Wa!
Siku hizi ni Mungu aonekane kwako, watu wakuje kuuliza ulipata Mungu wapi. Haleluya! Watu wakuje kuuliza sukari iliisha namna gani maishani mwako. Nini? Mimi hapa wananijua ninashiriki na wao, sio wa mama wawili ama 10 wamepona sukari, pressure na whatever. Kanisa iko hapa Dagama tu. Haleluya. Nini? Naonyesha kutafuta Mungu na kumtafuta wengine mpaka tunakosana na wao tukimtafuta. Nini? Tunakosanaga. No ngakimuria atĩrĩ, tũkũhĩtania nawe oho? Nawe hone. Na nĩ mwakora arũgĩte na niĩ nyitaga ndawa ngate kĩoro mama. Mtu amekunywa dawa miaka 4 unamkubalisha kule ya nini tena? Mimi mchungaji kama mimi ukuje na dawa ya miaka 4 kwangu, alafu kwa hiyo kanisa utoke na hiyo dawa. Kwani Mungu wangu anafanya kazi gani? Ni akuponye. Na nikuambie kutoka leo sadaka ni kanisani, fungu la kumi ni kanisani, kumwendea Mungu. Haleluya. Mungu anatuokoaga tumtumikie sisi na mali yetu. Hiyo mali kwa ina hospitali, tafuta Mungu nayo sasa. Lakini wengine hapa hata kuna kanisa wanaendaga. Uliza ya neighbor, kuna kanisa unaendaga wewe? Kanisa yako na ugirie ni muhothi. Haleluya. Muhothi ni wetu kama wachungaji. Hiyo tuachie tu kwa uzuri. Hata usipokuja, usipotoa itatolewa. Na afadhali utoe kanisani kuliko hospitali. Afadhali kanisani kwa amani. Lakini usipeleke hosi. Bwana asifiwe. Shida ya wengi ni kuogopa. Bwana ogopa mpaka kujipeana kwa Jehova, kupeana mali yao kwa Mungu, unakuta mashida imewaandama. Maandiko imetuambia leo tusiwe watu wa kuogopa. Hata saa 9 ukiamua kuomba, kwa nini usiombe? Na ukiomba acha kuomba tu na Kikuyu na Kiingereza na Kiswahili. Kwa nini usiombe na dini? By the way, ukienda kanisa watu waonyeshi kuomba na lugha ya mbinguni ambao ni dini. Ukienda kanisa yenye haina miujiza, hakuna mtu anatoa ushuhuda alipona sukari, wewe uko nayo ndio uamini. Aya, usema ni mohonu. Nini next? Ukikuta kanisa haina miujiza, wewe jipe shughuli haraka. Siku hizi hatuendi kanisa tu tuende, angalia. Hapana, siku hizi neno la Mungu lisipofanya kazi, maisha itakuwa magumu. Haleluya! Mimi niko na watu wa aina hiyo wamepona nikiona. Mwingine mzee mzima ambaye alikuwa mwanajeshi retired. Alikuja na miti miwili, miti miwili. Na hiyo miti ilipoomba akapona, ilipelekwa na huyu nyumbani, huyu unaona hapa. Tulipompeleka home, from 1980 ndina miaka ĩrĩ anga niguo anjirie mĩtĩ, na ndio alianza kukunywa dawa za 35,000 per month. Yeni, sasa akauliza dada yake, we, naweza pata pastor naweza ongea naye. Msichana wake akamwambia, eni pastor yetu anaweza ongea naye. Last year, last day ya mwisho ndio nilimuombea. My friend, miti aliacha hapo kanisani, alikuwa ni driver, iko na gari mpaka kwake nyumbani, hakuwa anaendesha, alikuwa aendeshwe tu. Sasa ni alinikuta hapo Dagama tu juzi akiwa anaiendesha. Ngiranga iliyohota. You are capable God. Na hiyo ndio nilimuombea, alikuwa aendee dawa Friday saa 35,000. Asemania na mwathani no ukira dawa. Kamwambia dawa usikunywe tena. Na usiende waku anjũrie. Ukikufa ni uli? Niulizwe. Sasa kutoka Januari sasa tuko mwezi wa 5. Wanyona no gathimũ ĩyo andahothaga na mbaca. Watu simu. Na naonaga tu anachukua simu. Unajua kanisa yetu iko na hizo manamba kule kwa upande yani kwa ukuta hiyo ma M-Pesa na whatever. Nyonaga. Alafu mzee nilipomuombea, alirudisha shukrani je hujaiona wewe. Pia ikuria muture wakwa cenjeirie. Ucenjirie kwaria ma. Bwana asifiwe. You talk the truth, the good things will follow your life.
Amen.
Haleluya. Ukisema mambo ambayo ni ya Mungu atakupenda.
Hallelujah.
Akisema tuokoke vizuri, ukisema wokovu ni mzuri na tuupende, utakuwa na maisha mema.
Amen.
Na ni kanisa very funny, ni kanisa very tricky. Wengi kuna watu hutembea kule wanasema kanisa ya Njoroge ni mzuri lakini iko na masharoti mingi. Sijui mama asivae trouser. By the way, wale wa mama huvaa trouser mjihadhari, pengine hamtafika. Haleluya. Mjihadhari. Hautafika. Wewe mama ambao unanyolewa kwa nywele, shauri yako. Kuna mama yaani anaenda kwa kinyozi, ananyolewa na inapigwa kati. Unajua shida ya mama akivaa trouser. We, shida ya mama akivaa trouser atakuwa na access ya mateke vizuri. Alafu unajua trouser, ukivaa trouser kama mama, jeans za wazee zitaanza kukuandama pole pole. Ini irakio na jeans za wazee. Nirona mtu hana muthuri kajibu.
Sasa ukisikia wale wazee ambao wanachapwa na bibi zao, sio kitu kingine. Dunia dhuri. Unajua ukimaliza miaka 3 zile jinsi zinakutafuta zinaingia pole pole, ikifika miaka 4 mko wazee wawili kwa nyumba. Sasa mzee anashindwa, alienda anaenda kuchapa ule bibi. Anadhani ni bibi wa kawaida, kumbe alimea uzee ndani yake. Naenda kumchapa kofi. Akerowe. Nikuje pole pole. Nikuje pole pole. Na mzee ako na ile uzee wake anadhani ni mtu hapa mchezo. Akamuringa ikobi. Ero kana guku. Riu ũngĩrora mũthuri ũyũ gwĩtuĩka athuri nĩ marahũrwo nĩ kũrĩa magariũrĩtwo thĩ ĩgatora. Bwana asifiwe. Wengine wa nywele wengine ananyolewa na ananyolewa box. Kwanza ukiona mzee amenyolewa box ama msichana na amesora tattoo, anza maombi ya dharu. Ajamaa mada tondu mũciĩ ti mwega rĩu.
Nimekuliwa na umbu hapa.
Nimesema tattoo, kunyolewa box, hizo zote, hiyo kitu ikianza kwako, anza
Ukae chini.
Ajisikii hata kusimama.
maombi ya dharu isiyo ya kuogopa. Bwana asifiwe. Nataka kusema aje jioni ya leo, kuna Mungu mbinguni ambaye anatupenda. Tunapoanza ni kuomba tuombe. Na nimekwambia mimi naongea ukweli. Ni mpaka kuna watu wamezoea kuvaa tuguo tunafika hapa.
Ameishia tu nje.
Ni hata wazee niliwaambia ukiona bibi yako amevaa kaguo wako juu ya magoti, huyo ni wako. Lakini ni kwa muda. Dalili ya mvua ni mawingu. Bwana asifiwe.
Tumalize utanitumia hiyo game moja.
Kama mtu ameolewa avae nguo ndefu.
Enda kutumia.
Ni kama hii nguo, hebu simama juu.
Tunaishia huko kijani.
Hebu simama juu ajo. Wewe nini nguo? Wewe ndio mama ni mama wa wenyewe. Mtu ameolewa, kuna watoto wanne na hajakubali bado waliolewa. Aenda gwitua njungwa na bebu. Inaitwa bebu kana ndo. Zinaitwa bebu ama nini? Hii te bebu. Sasa ukiita mama kama huyu bebu, babe, si unamrudisha mtoto baby. Wewe ni mwana kana mũndũ mũgima. Bwana asifiwe. Ukienda kanisa ukute watu wanakubalizwa kuvaa venye wanataka. Kuvaa venye watu wanataka. Nguo ziko juu ya magoti, ni roho wa Mungu anaambiwa kwa heri ya kuona.
Ni pasta wetu manze. Church. Hadi nasikianga kukaa. Akiingia church.
Kuonana. Nini?
Lakini hubiri smart.
Mpaka bibi yangu akienda kununua nguo namwambia kanunua, lakini unaweza irudisha anytime.
Hubiri vizuri.
Haleluya. Si nimemuoa. Nini? Si akubali ameolewa. Avae nguo ndefu, nguo smart, nguo ambayo akipita hivyo ni ya mama. Lakini wengine unakuta mpaka hii kizito kumeharibika. Unakuta saa saba kama mtu mpaka zile zingine za mama hata uwezi nguo hazifai kwenda nje. Ikani muonete kwa murembo ingi. Na naomba ule president tutachagua, sababu Mungu atatupa president wa ajabu sana ambaye anamuogopa Mungu zaidi. Ataweza kushughulikia hiyo jambo. Bwana asifiwe. Najua kuna mwingine, kuna jambo lilitokea, it is your dress you are. Iliharibu Kenya mzima. Watu unaona kwa barabara kamutu kamevaa kaguo kamefika hapa, mkonyo yote iko hii. Iko nje. Bwana asifiwe. Mwingine ni kaskat.
Yeah.
Unajua kuna wakati mmoja nilikuwa naishi Gatanga pati fulani. Sasa mimi mtu wa welding. Si nilienda kwa duka fulani kuweka kichuma kinekangwa na ndani ya mlango ndio hata mkora akijaribu kufunga hataweza. Nilipokuwa katika harakati ya kuweka ni nguo ambayo ni duka ambayo ilikuwa inauzwa nguo. Sasa hiyo duka nilikuwa ninaona tuguo tu ni twa watoto hutu sasa. Nilikuwa nimekaa kaa nikaona watu wazima hapo. Ai! Nikaona watu wazima wameanza kuingia. Nikauliza mwenyewe, haya. Hizi nguo kwa nini wanavaa ni za watoto? Aniambia, Njoroge, wewe fanya ile kazi unafanya we. Ile kazi unafanya wewe. Woi, kaguo kadogo. Lakini kuna venye kameundwa na mwenye kuunda, unakuta mama mnono kamemtoshea. Kai. Kaskati unakuta kaskati kenye. Mimi nadhani to watoto saa hiyo nikinatengenezea mtoto tuzidi kuvaa vizuri. Akaniambia, Njoroge, hapa kuna kitu ya mtoto. Nikamuuliza, hizi ni za watu wazima. Jehova. Jehova, Kenya imeharibika. Haribika. Nataka kuambia jioni ya leo, tusiwe watu wa kuogopa, ngojeni tukae na utakatifu. Utavaa kama huyu mama wapi umevaa kama gĩcũcũ, kaba gĩcũcũ tũcemanie igũrũ. Ukira kĩmbĩ kĩrathi kwa ngo. Kuliko ule mambo ingine na kupeleka kwa shetani mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hii kanisa hiyo mambo yote haifanyiki sababu ya kitu kingine. Nimefinya mwili. Unajua kuwa mchungaji mwema hakikisha mwili ya watu umeifinya kwa kona hata kama nina kiatu. Mwili. Hii ni uvae vizuri. Hii marangi unajipakaga mapua hii sio mazuri.
Hakikisha mili imekaa venye Mungu aliumba eni.
Kafiti.
Ambiaga mpaka earrings hapana usivae huko. Mtu hata venye mimi
Lakini ninachukua giza.
Ala.
kuna kitu nimenyo, unaona nimejiongezea.
Lakini utachukua na ya Naomi.
I'm that way with the anointing of the Lord and
Nitamiona.
Haya, Naomi hadi ashaacha kuchukua.
a lot must happen. Hallelujah. Lazima makuu itendeke. Hiyo kanisa unapofinya wa mama, unaona kama wetu wa mama ni vitambaa na ambiaga hata hapo nimeandika karatasi nitaandika hivi karibuni. Sasa ni compulsory kitambaa. Wewe ukitoka nje ukitaka kutoa toa, lakini kanisani ni kitambaa. Haleluya. Si masimu.
Kuja.
Hiyo mambo yote iko njiani wa vita.
Ako na usingizi, unaona? Anataka kulala.
Haleluya. Hii ni Mungu ndio aonekane.
Ikataka kulala.
Analalanga ndani.
Eh?
Oh,
Haleluya.
Ajana alikuwanga na simu.
Tunapokosa kuogopa mambo yote inakuwa mazuri.
Akiona video za watu.
Hey! Uliza your neighbor unavaaga namna gani wewe?
unavaaga namna gani?
Muulize your neighbor unavaaga namna gani?
Hii tumbo tunaniita la.
Ama unavaa mpaka tule turuza tunavaagwa na kijiko.
Sasa ni wewe una nini umekunja nini ama hujakunja?
Unajua tuna turuza tunavaagwa na mama na wasichana wengine wanashindwa kalivaliwa namna gani?
Nilikuwa nimechoka.
Haleluya. Na kama mchungaji wenu hakuambii venye nakuambia, mjue mchungaji wako mtaachania kaburini. Na wachungaji ni funny sana sababu unajua wachungaji tukienda
Kibaki ameingia
Hmm?
mazishi tukirusha mchanga,
Kibaki.
Eh, shakufa.
angalia, nasikia wachungaji wameambiwa, angalia, wameambiwa aingie kale karumu.
Alikufa jana.
Kuna karumu wanaingizagwa. Hiyo karumu ni wakakule vizuri.
Ah, eh, jana.
Chapo za brown. Na tusoda fulani wa fulani.
Nani yeye alibakia? Alikuwanga amebakia kwa mapresident wa kitambo.
Na wanene na wabebe sadaka utuo weturwo we. Na kila kitu wanabeba. Nakwambia
Ni yeye tu alikuwa amebakia president wa kitambo.
na wengine wanaambiwa mpange hapo laini mwende mkichukua chenye kiko. Wewe ni wewe wathiĩ we. Wewe umeenda ni wewe ume. We mama umeenda ni wewe umeenda. Sasa ni ujiulize utaenda ukiwa umemuogopa, ukiwa hujaokoka kwa nini? Haleluya. Lazima uogope Jehova, uachane na dhambi, mambo yote ikuwe mazuri. Haleluya.
Amen.
Ndio tukikaa kama Jehova, mambo yote iwe mema. Tumeanza tukiwa tumesema ya kwamba tusiwe watu wa kuogopa, ndio tuende mbali. Biashara zetu ziende mbali, maono ya watu wengi iende mbali. Haleluya.
Amen.
Na wewe kijana uko hapa umefungiwa na shetani usioe, nimekutabiria kuoa in the name of Jesus.
Amen.
Wewe msichana hujaolewa, uolewe. Wewe mama uko hapo kuna watoto hawaolewi, vijana hawaoi, wanakukaa wakikusumbua na kutangazia mambo mema ifunguke maishani mwako. Katika jina la Yesu. Inua mikono juu nikuombee.
Amen.
Jehova anasema ni asante kwa watu. Nasema Mwokozi wastahili. Angalia ukamkuta Jairo na ukamwambia sio wakati wa kuogopa. Alipoambiwa maneno inakaa kumkosesha nguvu Jehova. Maandiko inasema ukamwambia siogope, lakini kuamini tu aamini Jehova. Alipoamini mambo mema na makuu Mwokozi ikatendeka. Naomba kibali juu ya watu wako hapa Bwana, kutoka leo na kuendelea, yale maroho ambayo haikuwa inawatakia mema. Maroho ya kuogopa maishani inafanya watu we maskini, wao hawaendelei Bwana, na maisha yao inazidi kuwa magumu. Hiyo yote mapepo na maroho nimeikemea, Jehova Jireh nimeiondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zidi kubariki hawa watu, zidi kuwainua. Yote amekuwa na vivuko zisizo mzuri, zingine watu walitoka nao nazo majumbani kwao wakija Nairobi. Hiyo maroho yote tumeyakemea, Mwokozi na tumeyaharibu. Wasimamishe Bwana na uzidi kuonekania na kuwapa nguvu na uwezo. In the name of Jesus we pray and we believe.
Amen.
Simbarikiwe sana. Asante sana Jogo. Mungu akubariki sana. Ikate sasa.